Tugul lakwet angoro kelai.
Unatoka finya huku itoke bana. Finya bana. Acha acha. Finya finyongwe.
Itoke, finya hivyo ndio nini na pressure inaingia.
Ingia kwa kifua.
Alishikwa jana usiku akikimbiza mtoto. Nikakaachia Mungu. Na nikaona wakati mtumishi wa Bwana alikuwa anaendelea, saa ingine Mungu tulikuja watu tu wakaanza kuketi kama kawaida, mmoja kule, mwingine kule, mwingine kule.
Finya finya twende.
Sifinye kwanza hiyo kitu itoke. Kwanza kwa koo.
Finya finya toka.
Anapiga picha.
Alikuwa na 12.
Pole.
Hivyo.
Pole dadi. Hataki kupimwa.
I mean, tosha nyuma.
Okay. Okay.
Iko kanisa iko pale. Iko jamaa ameacha shimo.
Okay.
Sasa maji imejaa maji. Unajua last year iko jamaa.
Pata huyu mtoto kutoka kwa Good Samaritan having drowned somewhere there in Kitengela. Amekuja ni semi-conscious state, so when we came we started resuscitation immediately. Tried to suction to check if kulikuwa na some a bit of things in the airway, which we suctioned. Actually the airway was clean and clear. Then we started on oxygen. Initially oxygen saturation was very low, less than 80 in room here. Then we started on oxygen. After suctioning, it improved to above 90. Then also we started checking other vital signs, the airway. Then we also get the parents. We explain to them. Of course, this is a patient for admission, monitored for at least 24 hours, because normally in case of drowning, high likely we have aspiration here. Then we'll get some things like pneumonitis, pneumonia, given the fact that he drowned in dirty water. So that water definitely has a lot of bacteria and other microbes, which might lead to severe pneumonia. After 24 hours to 74 hours, that's the essence of monitoring. So maybe to the public, it's important to make sure that the environmental hazards like such water is to be either we should put a fence around it, or if not able to completely remove the, or rather make the ground a bit dry, or rather flat, so that we don't have water culminating there, which might lead to similar incidents. So baby will say right now is stable enough, no danger signs, but of course we need to monitor for some time.
Na katika hili dimbwi tumepata mtoto ametumbukia ndani, watoto wakakimbia na wakaja kutuita ili tuweze kuokoa maisha ya yule mtoto. This is a health hazard. Mtoto hana akili ya kujua ya kwamba anaweza anguka. Unakumbuka mwaka uliopita tuliweza kumpoteza mtoto mwingine katika dimbwi. Kuna mzee pia tulimpoteza hapa pande ya kwenda na Acacia ambaye pia aliingia pale kwa maji na akaweza kufa kwa maji, akaacha familia yake duni. Na kwa hivyo ni vizuri tunahimiza wewe kama uko na construction, uko na mjengo inaendelea na iko na maji ambayo uko na shimo umechimba, tafadhali ni jukumu lako kisheria kuhakikisha ya kwamba imefunikwa ili watoto ama mtu yoyote akienda pale asiweze kuingia ndani na kupoteza maisha. Hii ni jambo, this is very reckless, na tunauliza any other person who has such katika construction yake aweze kuwajibika ili tuweze kuokoa maisha sote pamoja.
Kutoka Kitengela. Niko hapa chini ya Tropicana na kuna mtoto ameanguka kwa shimo iko hapa. Na huyu mtoto amezirai, na huyu mtoto saa hii hata amepelekwa hospitali akiwa hali ya mahututi. Si tunaomba na tunaomba ili wale wanachimba mashimo kama haya wachukuliwe hatua.
Kwa maana hii mashimo ni hatari, na watoto ambayo ni wadogo hawajui kile wanafanya, na hii mashimo ni deep. Wanaenda, pengine anaenda kuswim, na akienda kuswim, huyo mtoto akianguka pale, huyu mtoto haponi. Huyo mtoto ameanguka na tumesikia vibaya sana tukiona vile mambo imetendeka. Sasa huyu mtoto saa hii kumbe aliingia kwa hii maji na akakaa kwa hii maji, na sisi tumeshikwa na huzuni mwingi sana.
Sauti.
Kwa majina naitwa Susan Chelagat. Nimekuwa na uoga, sikuweza kufika hapo, lakini Wasamaria wema walimsaidia na MCA anaitwa nani? Na MCA Kamau amekuwa wa maana sana kwa maisha ya huyu mtoto, sababu yeye ndiye amekuwa amemkimbisha kwa hospitali mapema na ndio amesaidiwa.
Okay.
Ninashukuru sana MCA Kamau na Mungu ambariki na Mungu.
Asante.
Base yetu yawaletea Shujaa wa Base Pool Table Championships Meru Edition. Tuma wachezaji wawili gwiji kutoka base yako tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu na mshinde hafa mili 200K ama 100K. Ni tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu pale Gitoro Conference Hall, Makutano. Vunja weka wa. Dial *483*8888# kuregister base yako.